Like Gitaru. And also laana inaweza achiliwa to destroy a thing. Mtu anaweza achilia laana tu gari yako iende ifanye accident. So laana sio tu kwa mtu. Kuna watu wanalaani shamba. Unakuja unajaribu kulima, una put fertilizer, unalima na maji na hakuna nini? Hakuna mazao. Ama umeweka ng'ombe ama kuku katika hiyo shamba, zote zinakufa. Ni kwa sababu there's somebody ambaye has issued a curse on that land ama a thing. Curses put destinies in prisons. Unaona uko na hatima kubwa sana, watoto wako wako na hatima kubwa sana, lakini kwa sababu kuna laana ambayo imeachiliwa juu ya watoto wako, masomo ya watoto wako inakuwa ina prison, destiny yako inakuwa is being prisoned. Na mtu ambaye ako katika prison hawezi akaendelea kwa sababu amefungiwa pale. Lakini katika jina la Yesu Kristo, ikiwa kuna laana ambayo imeweka destiny yako in prison, hiyo laana natangaza iachilie wewe. Hiyo prison tunavuja milango yake na tunaachilia destiny yako katika jina la Yesu Kristo. Can we read Isaiah 42:22? Isaiah 42:22. Isaiah 42:22. Either 42. Haya, tusome pamoja. 1, 2, 3.
But this is a people robbed and plundered, all of them are snared in holes, and they are hidden in prison houses. They are for prey, and no one delivers, for plunder, and no one says, "Restore."
But this is the people robbed and plundered. All of them are snared in holes. Curses snare people in holes. And they are hidden in prison. Curses, wakati inakuja katika maisha ya mtu, zinaweka mtu katika prison. A curse is an evil chain created by spoken words. A curse is an evil chain that is created by spoken words. Laana ni kamba ambazo sio za kiungu ambazo huwa zinatokea katika maneno ambayo watu wananena. Mzazi wako anaweza nena maneno negative. Mwalimu wako anaweza nena maneno negative. That is a curse. Na tukaangalia, I'm just doing a recap haraka, tukaangalia the causes. Tuliangalia the causes. Laana inaletwa na nini? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema wakati umeokoka there is no way laana inakuja. Nikasema it's good tuangalie katika Biblia whether curses are there. Na tukaangalia one of the thing is having false gods. Number two, disrespect of parents. Nitagusa tu lakini sitaendelea kutoka hapo. Moving a neighbor's boundary. Aha, tukaona illicit sex, stealing, stinginess toward God. Ukiwa hutoi tithe yako, laana inaingia katika maisha yako. Depending on the flesh, disobedience concerning the law of God. Na tukasema sources of curses can come from God. Mungu anaweza achilia laana katika maisha yako, hiyo tuliangalia. Tukaangalia all occult practices. Ikiwa unaendaga kwa wale watu ambao wanaangalia watu maisha yao, nyota zao ziko namna gani, unaendea laana pale. And number 3 hapo I think ndio tuliachia, tukasema men who speak on behalf of God. Unaona watu ambao wanaongea on behalf of God, you're supposed to be careful kwa sababu wanaweza achilia laana katika maisha yako. Na tukaangalia good example Joshua wakati ameenda na they destroy Jericho. Na wakati wamedestroy Jericho, akasema ya kwamba kusiwe na mtu ambaye atajenga Jericho, ataweka ukuta tena wa Jericho, ambaye atajenga lango za Jericho. Na akatilia laana akasema ya kwamba yeyote ambaye atakayejaribu na kufiwa na akiweka foundation Mtoto wake wa kwanza na akiweka lango, mtoto wake the last born akufe. Na sasa kuna mtu ambaye alikuja baadaye miaka mingi like 500 years, ambaye alikuwa anaitwa Hiel. Yeye hakuwa anajua kuna laana ambayo Joshua aliachilia. So yeye akasema, hii Jericho inakaa vibaya. Akafikiria kujenga Jericho. Na wakati tu aliweka msingi, mtoto wake wa kwanza akakufa. Wakati aliweka lango, the last born akafanya nini? Akakufa. Also David, men who speak on behalf of God, David cast the mountain of Gilboa. That is 2 Samuel chapter 1 verse 21. So men who speak on behalf of God can release curses. Najua maybe kuna mtu alitoka kanisa fulani, na kwa sababu pastor alikasirika kwa sababu ya kutoka hiyo kanisa, na maybe wewe ulikuwa na support, akasema hautaifanikiwa. Sasa unatoka hii kanisa unaenda hii kanisa unaenda hii kanisa, na kumbe kuna laana ambao a man who speak on behalf of God aliachilia. It needs to be broken so that we can be able to settle. 2 Samuel chapter 1 verse 21. We read together. 1, 2, 3.
O mountains of Gilboa, let there be no dew nor rain upon you, nor dew of offerings, for the shield of the mighty is cast away there, the shield of Saul, not anointed with oil.
Mountain of Gilboa, may you not have dew. Or hiyo ni kusema aje? Kuwe dry. Hakuna kitu mmea utamea pale. Hakutakuwa na chakula. Huyu sasa ni David analaani mountain of Gilboa. May no shower fall tarry you, for there the shield of the mighty was despised. The shield of Saul no longer rubbed with oil. Hapa yeye David analaani the mountain of Gilboa kwa sababu the Philistine walikuwa wanapigana na David na Jonathan, wakauawa mara pale. David akauawa mara pale, I mean Saul akauawa mara pale na Jonathan. So David akakasirika. Sasa analaani the mountain of Gilboa ya kwamba kusiwe na mvua, kusiwe na dew, kusiwe na anything. So ni kumaanisha that is a desert. Praise the name of the Lord. So men that speak for God, be careful. Naaman, another example is Naaman. He cast his servant to be leprous. So it's good if you are a man of God, be careful of your words. They are powerful. 2 Kings chapter 5 verse 27. Second Kings chapter 5 verse 27. 2 Kings chapter 5 verse 27. Can we read together?
Naaman's will cling to you and
Hey, are we together? 1, 2, 3. Naaman's leprosy will cling to you and to your descendants forever. Then Gehazi went from Elisha's presence, and his skin was.
Christ had become as white as snow.
So you know the story. Eh? Vile anaitwa Elisha aliponya Naaman. Naye the Gehazi servant ya Elisha, kwa sababu Elisha alikataa kuchukua zawadi zile Naaman alikuwa amembebea. Hey, Gehazi akasema no, ameenda aje na hii mali? Hizi pesa zote aende nazo na vile tunasumbuka hapa. Akajua nitafuata yeye. Na hakujua Elisha macho yake ilikuwa inaona pahali pote hapo. Akaenda akachukua mali ya Naaman. Sasa wakati anarudi ndio Elisha anamwambia, may Naaman's leprosy cling to you. And not only to you, even to your descendants. Just imagine uzao wote wa Gehazi ulikuwa umelaaniwa. God's servants can do that today. Jesus also cursed the fig tree. You can do this also if you are a man of God. So that's why inasema Be careful what you speak if you're a man of God. In the book of Matthew chapter 21 verse 18 and 22. Biblia inasema, early in the morning as Jesus was on his way back to the city, he was hungry. Seeing a fig tree by the road, he went up to it and found nothing on it except leaves. Then he said to it, "May you never bear fruit again." Now this is Jesus. Amekasirishwa tu na mti. Ati kwa sababu alikuwa anataka matunda na hakupata matunda. So analaani huu mti, anasema, "May you never bear fruit again." Immediately the tree withered. Immediately. Ilikauka hapo hapo hapo. Praise the name of the Lord. Immediately the tree withered. When the disciples saw this, they were amazed. How did the fig tree wither so quickly? They asked. Jesus replied, "Truly I tell you, if you have faith and do not doubt, not only can you do what was done to the fig tree, but also you can say to this mountain, 'Go throw yourself in the sea,' and it will be done. If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Jambo mtu mwingine ambaye anaweza achilia laana katika maisha ya mtu ni person with relational authority. Na tukasema about the husband, relational authority. A husband anaweza achilia laana katika maisha ya mama. Also nikasema even the wife wanaweza achilia laana katika maisha ya the akikasirika. Eh? Parent over the children, wazazi wanaweza achilia laana katika maisha ya watoto. So si vizuri kutukanaga watoto. Unamwambia hata kichwa yako inakaa nini? Eh? Inakaa malenge, atakuwa hiyo malenge, na ni wewe tu uliachilia maneno. Kwa sababu the Bible says there is power in our tongues. Life and death are in the power of our tongues. So ile maneno mzazi unaachilia juu ya watoto wako, hata ikiwa hashiki kitu katika shule, wacha kumwambia wewe ni mjinga. Encourage that child. Mwambie you are going to make it. I can see you are improving. Try to encourage, because maneno ya mzazi inajenga ama inabomoa. Learn kuongea mambo ambayo inasaidia katika maisha ya mtoto. Usiongee negative words, kwa sababu vile unaongea negative words unaachilia laana katika maisha ya mtoto wako, na kwa sababu we uko na authority, mtoto wako atakuwa kile ambacho umesema. Wazazi, so be careful. Naambia mtoto wako namna gani? Wewe ni mjinga kama nani? Ushiki kitu kama nani? Ha? Ni maneno magani mengine watu wanaambia watoto? Unaambia mtoto wako gani wewe? Unaambia mtoto wako namna gani? Akikukasirisha? Eh? So ikiwa unajua kuna maneno ambayo umeshaiambia mtoto wako, leo enda uibomoe kupitia wapi? Ibomoe kupitia maneno hiki ambayo ni positive. Hallelujah. What spoken has supernatural powers. In the book of Genesis chapter 31 verse 32, utaona mtu ambaye alikuwa anaitwa Jacob na Rachel. Jacob alikuwa ameoa Rachel, si ndio? Genesis chapter 31 verse 32. Uone vile Jacob alisema alilaani Rachel na matokeo ambayo ilitokea after that. Nakumbuka hii story ya Jacob wakati alitorokea his father-in-law Laban. Naye Rachel akabeba ka the god, kamungu ka baba yake. Unakumbuka hiyo story? Aya, that 1 verse 32. Biblia inasema with whomever you find your gods. Aya, tuendelee. 1 2 3.
Do not let him live. In the presence of our brethren, identify what I have of yours and take it with you.
Miungu yake. Later on, wakati Laban akapewa ruhusa, utaenda usome hiyo story, akapewa ruhusa ya kutafuta miungu yake, na kwa sababu Rachel alikuwa anajua amebeba hiyo miungu, sasa akaambia baba yake, sasa baba, siwezi nikaweza kuinuka kwa sababu kama mama niko katika mwezi wangu, eh? Lakini meanwhile amekalia miungu ya babake. Lakini kumbuka mume wake amesema ameachilia laana. Baba, ukipata yule ambaye amebeba miungu yako hataishi. Hakupatikana kwa sababu alikalia hiyo miungu na akadanganya baba yake ako katika mwezi wake. So babake hangemwambia asimame akiwa katika periods. Later on, ukienda usome hiyo story. Later on, kwa sababu alikuwa na mimba wakati alienda kujifungua. Kumbuka kuna laana iliachiliwa. Yeyote ako na miungu ya nani? Ya Laban na ni Jacob ameachilia juu ya mke wake. Wakati alienda kujifungua hakusurvive. Rachel akakufa. So husband, be careful. Unaachilia nini kwa nani? Kwa mke wako. Don't curse your wife. Parent, don't curse your children. Hata ikiwa mke wako hajui kupika vizuri, muencourage, atajua tu kupika. Ikiwa unajua kupika vizuri, unamuonyesha. Eh? Wacha kumwongelesha maneno mabaya. Unajua, especially watu wa siku hizi, maGen Z, they don't know how even to cook. Eh? They don't know how to cook. Na umemuoa kwa sababu umeona amepika vizuri. Usimlaani, mfundishe mpaka ajue. Usiambie mtu ya kwamba you are good for nothing. You are useless. Hata walimu ambao wako hapa, hata mtoto akiwa hashiki kitu, usimwambie you are useless, you are good for nothing. Because even teachers, kuna walimu wengi wameachilia laana kwa watoto. Unaona ya kwamba wameharibu destiny za watoto kwa sababu ya ile maneno ambao wanaongelesha watoto. Praise the name of the Lord. Nakumbuka wakati kijana wetu alikuwa nursery and mwalimu mmoja, kuna yule mwalimu alikuwa anaenda anamfundisha, alafu later on akawa amebadilishiwa mwalimu mwingine. Huyu mwalimu akakutuita akatuambia mtoto wenu ako na shida. Huyu anastahili aone specialist. Sisi hatujaiona ako na shida. Lakini huyu ametuambia huyu anahitaji kuona specialist. Ai, tukasema hapa hapana. Unaona already ameweka kitu mtoto wako kabisa ako na mental problem, ako na shida ambayo lazima aone, hata hakuna kitu anashika.
Aende shule special.
Aende shule special. Sasa Israel.
Kabla akuja hakuwa special. Hakuwa na shida.
Hapo mwalimu wa kwanza hajaituambia ako na shida. Lakini huyu amekuja already ameweka ya kwamba kuna shida, lakini sisi hatukutilia maanani. Tuliharibu tukasema no, huyu hana shida. Na sasa hivi ana perform, he performs very well. Na what if tukisikiza hiyo maneno negative, tukianza kumpeleka tuanze kubuild vitu ambazo ziko ndani ya mtoto. So walimu, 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 if you are hearing me, nena positive words to your kids, to your learners in Jesus' name. Usiwaambie you will never be good. Hakuna wakati utafaulu. Pia wacha kwa kusema you are hopeless. No, the moment unasema you are hopeless, that is a negative word. Even if life is very hard, hope in God. Wacha kusema life is hopeless. Unajua kuna time maisha inagongaga mtu. Unaona hakuna tumaini. Hata wakati huo learn to speak positive. Kwa sababu ile maneno unaongea na kinywa chako inaweza jenga ama iweze nini? Kubomoa. Hata wakati hakuna kitu kwa mfuko. Tabiri positive. Nena maneno ambayo ni ya kukujenga. Usiambie mtoto we never achieve anything. Ama kwa sababu mtoto maybe hakupika vizuri, ama wewe unasema I'm hungry. Ukienda kwa kioo unajiangalia hiyo mapua unasema I'm very ugly.
Kiangalia maskini, I'm very ugly. You are cursing yourself. Enda kwa kioo, hata ikiwa unaona kuna pahali maybe Mungu alinili kidogo, sema I'm fearfully, wonderfully made. Praise the name of the Lord. There is no ugly person in the world. Wote ambao Mungu aliumba fearfully, wonderfully made. Praise the name of the Lord. Another thing ambayo inaletanga laana katika maisha yetu ni self-imposed curses. Kuna zile laana wewe mwenyewe kama hizo unasema wewe mwenyewe ndio unajilaani, si mtu amekulaani. Self-imposed curses. Na watu wengi wamejilaani, unasema mimi sitaiolewa. Saa hii umegonga miaka 40 na unakumbuka ukiwa 25 ulisema hutaiolewa. Ulijiachilia laana, lazima hiyo laana uvunje. Hiyo maneno inaendaga tu iko kwa katika anga, na shetani anatumia hiyo maneno, anasema si alisema hataiolewa. So wanaume wote wakikuja kwako wanaondoka. Unakuwa engaged leo, after few months kijana anakuambia mimi sijisikii na hii relationship. Hamujakosana, hakuna kitu umemfanyia, lakini anasema mimi sijisikii na hii usi yako, na ni wewe mwenyewe ulijilaani. Unasema ya kwamba I never be any good, I will never forgive myself. Kwa sababu kuna kitu ulijitendea, I will never forgive myself. Unasema God does not trust me. You are cursing yourself. Unasema I hate myself. Kuna watu ambao wanajichukia. No one loves me. Most of the people wanasema I want to die. I am better off dead. Hiyo ni kujilaani unajilaani. Na ikiwa unasema I want to die, kifo itakutafuta because you want to die. Hiyo maneno unasema utataka kukufa, you die before your time. So ikiwa umeshaisema ya kwamba I want to die, you better cancel those words. Because words na
Malaika wa kifo atakutafuta.
malaika wa kifo atakuja atakutafuta. Kwa sababu mwenyewe ndio umesema I want to die. I'm better off dead. Examples from the scripture, Genesis chapter 27 verse 13. Genesis 27 verse 13. Rebecca said, let your curse be on me. 13. His mother said to him, my son, let the curse fall on me. Just do what I say. Go and get them for me. So this is the mother of is it the mother of Jacob?
Yes.
Anasema ya kwamba, let the curse be upon me. Let your curse be on me. I'm weary. Ukiendelea kusoma, I'm weary of my life because of the daughters of Heth. What good will my life be? She brought a curse on herself. Kwa yale maneno ambayo alijiongelesha. So words have power. Many people have cursed themselves through words. So ikiwa unajua unasemanga ya kwamba I want to die, jua ya kwamba kifo tu itakutafuta, you die before time, na ni wewe ambao uliachilia laana katika maisha yako. I remember there's a time nilikuwa napitia changamoto fulani, na kila wakati nilikuwa nasema I wish I'm dead. Sikuwa najua ya kwamba Mungu, God was very serious with what I was saying. I wish I'm dead. Na so si kifo ilinitafuta, ni Mungu mwenyewe alinitafuta. So siku moja nikaenda tu kulala. Ile tu unashikwa tu na kausingizi tu. Haujaenda sana lakini umeshikwa tu na kausingizi. Ndio nilisikia sauti like heaven and earth imefungua mdomo. Nikasikia sauti ikasema, Lilian, Lilian, may I take you? Are you ready? Ungesema nini? Zile ndio nilikuwa nimesema.
What I was not serious.
Mimi nilikuwa nimesema I wish I'm dead.
Sikuwa serious.
Lakini nilisema no nyingi. No, no, Sitaki kuenda. Lakini nilikuwa na mimi nilikuwa nasema I wish I'm dead. So wakati tu nilijisikia nikaamka, I had to repent. Nakwambia God, I'm very sorry. Hakuna kitu nimefanya. So words has power. Itakukujia tu. Pia kuna watu wengine wanaweza achilia laana katika maisha ya mtu. That is curses put on by the servants of Satan. Like witch doctors. Witch doctors wanaweza achilia laana katika maisha ya familia, maisha ya watoto. They can curse a rat, they can curse things. In the book of Numbers 22 verse 4 and 6. Nakumbuka huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Balaam. Alianza vizuri mambo ya Mungu lakini akadeviate. Hao watu wote unaona wanatumika kwa shetani, walikuwa manabii wazuri wa Mungu na watumishi wa Mungu. In the book of Numbers 22 verse 4 and 6. Numbers 22 verse 4 and 6. Okay. Can we read together? 1, 2, 3.
So Moab said to the elders of Midian, "Now his company will lift up everything around us, as an ox lifts up the grass of the field." And Balak the son of Zippor was king of the Moabites at that time.
Verse 5.
Then he sent messengers to Balaam the son of Beor at Pethor, which is near the river in the land of the sons of his people, to call him, saying, "Look, a people has come from Egypt. See, they cover the face of the earth and are sitting next to me.
Endelea na 6.
Therefore, please come at once, curse these people for me, for they are too mighty for me. Perhaps I shall be able to defeat them and drive them out of the land. For I know that he whom you bless is blessed, and he whom you curse is cursed."
Amen. Sasa Balak was the king of Moabites. Ni yeye anatafuta Balak. Wakati wa Balaam alikuwa amedeviate from God. Sasa anatumikia obviously kutoka kwa Mungu, anatumikia pande ile nyingine. Na sasa anatafuta Balak kwa sababu alikuwa anajua akilaani watu watalaaniwa. Anatafuta Balaam akuja alaani watu wa Mungu. So witch doctors wanaweza achilia laana katika maisha ya mtu, maisha ya thing or a rat. Na kuna watu, many people who are suffering kwa sababu wachawi waliachilia laana katika maisha yao. Wanaweza achilia kifo katika maisha ya mtu. Na kuna hii story ambayo ilinigusa sana last week. Na hiyo niliona hiyo lazima kuna laana ya kifo ilikuwa imeachiliwa. Mlifollow? Hii mwanamke amekufa, amepata accident pale Gilgil. Ha? Just imagine amepata accident Gilgil, mume ako Nairobi, mume anasema wacha niende niangalie my wife. Anakuta ako hali mahututi. Anatafuta ambulance. Wakikuja wote. That is the curse of death. Kwa sababu hii kifo ilikuwa inamtafuta. Kwa sababu ilikuwa imeachiliwa, so haingewaruhusu wafike Nairobi. That was a curse of death ambayo ilikuwa imeachiliwa. Anatangaza ikiwa kuna mchawi ameachilia laana katika maisha yako, hiyo laana haitalani in your life. Tunaifuja katika jina la Yesu Kristo. Kila laana ya kifo tunaifuja katika jina la Yesu, haitakupata in Jesus name. Pia jambo lingine ambayo inaweza leta laana katika maisha yetu ni having demonic objects in our homes. Demonic objects. Is good to be careful. Nini unaleta kwa nyumba yako? Unaweza kuleta vitu ambazo zimelaaniwa kwa nyumba yako. Na watu ambao wanafanya harusi, is good to be careful zile gift unaletewa. Kwa sababu sio watu wote wanakuwazia mambo mazuri. Wengine wataleta gifts ambazo wamezinenea. Zikikuja katika maisha yako, unajaribu kupata mtoto haupati.
Wale ambao wanafanya harusi, make sure hizo vitu unaziombea, unazitakasa, kwa sababu unaweza leta an object katika nyumba yako, maisha yako ile ikuwe na laana. Kuna kitu ambao unaweza leta katika nyumba yako, mlikuwa mnaendelea vizuri, all of a sudden maisha yenu inajaa poverty. So it's good to be careful, especially zile gifts watu wanapewa. Be careful zile gift unapatiwa. Sisemi gift zote ni mbaya, lakini kuna zingine mtu tu anakupatia akiwa anajua amefanya nini. Hallelujah. So it's good at least kila kitu ambacho unaleta katika nyumba yako kiombee. Na ikiwa kuna kitu nasikia, ai, sijui nikiona hii kitu nasikia namna gani, enda uichome, kwa sababu Roho wa Mungu anakuongelesha, this object is not good. Kuna vitu ambazo unaweza ona kitu umeundwa vizuri, sema wacha ninunue hii, itarembesha nyumba yangu, na kumbe iko na spirit in it. Wakati unaleta katika nyumba yako, watoto walali, wanalala wakinyongo, wanalala wakiscream because there is an object about demonic object ambao umeleta katika nyumba yako na inaweza leta laana katika maisha yako. In the book of Deuteronomy chapter 7 verse 26. Deuteronomy 7:26. Biblia inasema, you shall not bring an abominable thing in your house, lest you be doomed to destruction like it. You shall utterly detest it and abhor it, for it is an accursed thing. So unaweza leta vitu ambazo zinaleta laana katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Nataka maybe Haya, kutoka hapo kuna mtu amko na swali? Pahali tumefika na tukasema katika na hiyo scripture naomba uende umemorize. Katika kitabu cha Proverbs, tulisema Proverbs what? A curse without cause cannot come. That is Proverbs chapter 26 verse 2. A curse without a cause cannot come. Lazima kuwe na sababu. Ukiona kuna laana, lazima hivi ni wachawi wameachilia, umekataa kutii wazazi, umekataa kutolea Mungu, umekataa kufanya nini ingine? Lazima kuwe na sababu ili laana ifanye kazi katika maisha yako. Kuna mtu ako na swali mpaka hapo tumefika kuhusu curses? Unaona kama maisha yako iko sawa ama iko na laana? Ukijichunguza, kuna pahali unaona kukiwa na kasoro. Na hiyo watu wataki kusema ni kumaanisha iko, na ikiwa iko, God has given us the power. He has given us authority to break every curse in Jesus' name. What are the indication of curses? Nini inaonyesha ya kwamba your life inaweza kuwa na laana? Signs to show maybe my life ama in our family there is a curse. When there is mental or emotional breakdown, mental, emotional breakdown, that shows that in your life, in your family, there is a curse. Unaona kuna familia nyingi zingine unakuta there is mental problems. Your uncle alikuwa na mental problem, your cousin ako na mental problem, even you are suffering depression. Yaani unaona it's a pattern, sio wewe peke yako. It's in the family lineage. There is watu ambao wako na mental problem or emotional breakdown, a lot of depression in the family. Na si ati stress mtu ako nayo, lakini unakuta in the family like watu watano wa sita, they are suffering mentally. That is a sign ya kusema ya kwamba there is a curse that needs to be broken in that family. Number two, repeated sickness, especially hereditary sickness that doctors cannot find the cause. Repeated sickness or especially hereditary sicknesses. Unakuta katika hii familia watu huwa wanakufa na breast cancer, not another cancer. Breast Ikiwa kuna kitu inaua hiyo familia is breast cancer. Nakumbuka kuna story nilikuwa nasikia mtu ambaye alistudy the family akajua ya kwamba familia zao huwa wanakufa na breast cancer, na kwa sababu yeye alikuwa anataka kukufa na breast cancer, akajipeleka tu kwa daktari akamwambia, "Remove my breast," because he was fearing, because he knew na kujua this is a spirit, this is a curse, ilikuja hata bila matiti. So unakuta in a family hawa watu wanakufanga na cancer, wengine wanakufa in the family ni diabetes na high blood pressure. Hata mjaribu kukula vizuri vile daktari anasema, unakuta you are diabetic. Wakati huu unakula vizuri, lakini there is a curse in the family. Wengine unakuta ni shida ya nini ingine? Si mnasijua ni gani ambayo iko katika familia yenu? Ni magonjwa
Sickle cell,
sickle cell. Unakuta the entire family watu wanakufanga na sickle cell. Mwingine in your family nini mabao umestadi ukaona iko katika familia yenu?
asthma.
Asthma. Unakuta kila mtu ana suffer from asthma because that is a hiyo ni indication ya kukuambia it's a curse. Kwa sababu sio mtu mmoja ama wawili. Ingekuwa ni mtu mmoja wawili, ungesema hiyo ni ugonjwa tu wa kawaida. Lakini ukiona inaenda 3, 4, 5, 6 people in the family lineage, that is to tell you, that is an indication to tell you there is a curse that needs to be broken in the family. Another indication of curses is feminine problems. Unakuta barrenness in the family, miscarriage, menstruation problems. Unakuta in the family watu hawapataki watoto, they are barren. Na ukienda kwa daktari, daktari anasema mko sawa kabisa, hakuna shida, lakini utry njia zote kupata mtoto, huwezi ukapata. Kwa sababu gani? There is a curse ama the miscarriage. Ni kweli una conceive, lakini miezi ikifika miezi kama 5, huyo mtoto anatoka. Una conceive tena, kuna watu wana conceive even 10 times na watoto wote wanatoka. Na sio wewe tu peke yako, unakuta is in the entire family watu wanasuffer miscarriages na pia menstruation problems. What people they suffer wakati wako katika wakati wao wa kupata hiyo, unakuta ya kwa wakati wa periods unakuta people they suffer.
Heavy.
Eh?
Heavy.
Hedhi inaitwa hedhi, unakuta hata watu wanalazwa hospitalini, na hii ni baraka tu ya Mungu, lakini unakuta watu in the family they suffer, wanateseka.
Yeah.
Hata mtu asikia kama atakufa, akisikia tu uko karibu kukuja, unasikia oh God, unasikia kama utakufa. Hata wengine wanalazwa hospitali, hadi iko katika familia, si mtu mmoja ama wawili, ni watu wengi. Number 4 is breakdown of marriages. Unakuta hata ujaribu namna gani kuwa mzuri, ndoa ya hizo familia lazima ivunjike. Na sio tu ndoa yako. Your sister aliolewa akatoka, another sister yako aliolewa akatoka, mwingine aliolewa akatoka, brother yako alioa, sijui ameoa watu kama wangapi, wakiendana. If that one can tell you there is something, there is a cause of this curse in the family. Sio tu kawaida, there is a cause. But I have good news. We have been given the power, the authority to break every curse. And Jesus Christ was made a curse for us. Hallelujah. So ukiona uko pale, siko hapa kukuweka uoga, niko hapa kukuambia you can come out of that prison. In the mighty name of Jesus. Financial insufficiency, a lot of poverty. Asemi poverty yote, kuna ile poverty ya kawaida alafu unatoka ndani ya poverty. Lakini unakuta ya kwamba this family watu wamesoma lakini umaskini umewakalia. Umeshaona familia wako na madegrees lakini umaskini umewakalia sawa sawa because there is that curse of poverty. Number 6, accident prone.
Accident prone. That is an indication to tell you there is a curse in the family. Whereby kila wakati unapataga tu ajali, hata ufanye nini, ukaga tahiti hanini. Ukienda hivi gari ndio hiyo inataka kugonga,
Ukitoka kwa gari unakutana na moto.
unakutana na motorbike, yaani accident after accident, umeanguka mguu umevunjika. Accident huwa zinakutafuta mwenyewe. Hata kuanguka kidogo unavunjika, na ni kuanguka tu, umeanguka kidogo unasikia ati mguu umevunjika, na it was not serious. That is a curse that needs to be broken. History of unnatural deaths, vifo ambazo sio za kawaida. Unakufa watu wanakufa unnatural deaths. Ati mtu alilala akaenda, daktari anakuja anasema ni heart attack, heart attack. Mwingine umesikia sijui alifanya, yani unnatural death ambazo sio za kawaida in the family. Watu wanakufaga ovyo ovyo, vifo ambazo huwezi ukaelezea. That is a sign to show you that there is what?
Basi.
There is a curse in the family. And this curse, we can be able to break them in the name of Jesus Christ. Because my time is up. I have 3 minutes, we can start. Tutaendelea kutoka hapo, indication of curses. Simama na miguu yako. My time is up. Naamini ya kwamba kuna pahali ambapo umejichunguza. Ukaona ya kwamba na ni kweli hii familia yetu kuna laana ambayo inatutafuta. Lazima.